Habari katika magazeti yaliyofikia leo studioni, ambapo leo Disemba 4, nikianza tu na Habari Leo Jumapili leo, ukurasa wa mbele asema serikali Magufuli ateua mabalozi 21, wamo Dr. Nchimbi Luhavi wa CCM na 6 waenda kuanzisha balozi mpya. Ipo pia ukurasa huu wa mbele. Na ofisi ya utumishi imekanusha taarifa mtandaoni kuwa katibu mkuu wake Dr. Ndumbaro ameandika barua ya kujiuzuru kwa rais. Pia habari nyingine ipo hapa, na habari nyingine pia ikisema watoto wawili waugua kisukari katika kila wagonjwa 10. Daktari asema wazazi ni chanzo kwa kuwalea kizungu. Hii tafiti ipo ukurasa wa mbele. Habari Leo kwa ufupi imekuja namna hiyo. Na Tanzania lenyewe inasema hesabu kali uteuzi wa mabalozi 21. Dr. Nchimbi Chana Ruavi watoa taswira mabadiliko makubwa huko CCM. Na mzozo Dangote ugeuka sakata la kimataifa, jarida la Forbes laibua hoja mpya, ni ukurasa huu wa mbele. Na salamu za Lema zatua mkutano wa waziri mkuu. Habari nyingine ipo, bosi magereza aibua maswali. Ni kati ya habari Tanzania kurasa wa mbele leo imekuja namna hii. Na kenda mbele bwana, Majira lenyewe likisema Lowassa ambiwa asikanyage Simiyu, ni kauli ya serikali yapige stop uzinduzi wa kampeni. Operation Kata Funua inaitwa hiyo. Na wakamisha habari nyingine, wakwamishaji maboresho sekta binafsi kukiona, nasema Majaliwa waziri mkuu. Na polisi Mwanza huo majambazi wawili wakitoroka. Na habari nyingine ikisema ubunifu wa Rasi Makonda waiamsha TAKUKURU. Habari nyingine, ajali ya ua watano kujeruhi 11 imetokea wilayani Magu, polisi wazungumza. Ni Majira Jumapili imekuja hivyo. Pata nakala hii utajionea. Madhira waliobomolewa nyumba 500 kimakosa, waliombwa rushwa shilingi 40,000 walipokosa nyumba ikaenda. Walia marejesho mikopo ya ujenzi, fedha za vikundi zilizoporwa. Na Dangote aigeuka management yake ipo hapa. Na Magufuli aifumua CCM kimya kimya. Na ni kati ya habari Jambo Leo kurasa wa mbele zilizoandikwa hapa leo hii. Zanzibar Leo Jumapili, so Dr. Shein anasema tatizo la ajira lisiwe mtaji kisiasa. Awataka wanasiasa wawe wa kweli. Mfuko wa uwezeshaji watoa bilioni 1.6. Balozi Seif anasema jengeni utamaduni wa kupima afya. Ni kati ya habari zilizojiri kurasa wa mbele Zanzibar Leo zimesema hivyo. Na Mzalendo lenye uteuzi watikisa mambo ya nje. Na TANESCO sasa mambo mazuri, yasisitiza kukatika umeme da kubaki historia, yasema uwekezaji wa sasa haujawahi kutokea. Ni kati ya habari hizo na zingine zimejirudia katika magazeti yaliyopita. Haya, sakata la Dangote mgongano upo hapa, yaliyodaiwa yashindwa kutekelezwa, hofu ya kiwanda chake kufungwa ya tanda. Pia ni kati ya habari zilizojiri kurasa mbele. Na JPM anza kuifumua CCM ni kati ya habari zilizojiri sasa daima kurasa wa mbele amejiri. Pata nakala utajionea. Na ile uteuzi wa mabalozi ipo hapa, wapo balozi mpya 6 zipo zimetambulishwa na majina pia mapya pia yatajwa katika uteuzi wa mabalozi. Na kuna viwanda huko Arusha baadhi vimegeuka kuwa makanisa, ni yapo hapo katika kurasa huu wa mbele gazeti la Sunday News ikisema hivyo. Ambapo pia kwenye ukigeuza michezo sasa, tukigeuza upande wa Daily News, Sunday News linasema Kagera Sugar, Mecky Maxime huyu ni kocha huyu amesema zile tetesi za kumsajili Juma Kaseja zipo hapa, na vile vile watamsajili mlinzi mwingine Mohamed Faki. Hao wote ni wachezaji wa zamani hawa, mmoja Juma Kaseja timu ya taifa na Simba vile vile. Amesema hayo kocha wa Kagera Sugar. Na Klopp yeye kimataifa, Jurgen Klopp kocha huyu amesema ana mpango wa kumuuza Sturridge. Ni hizo za michezo kwa ufupi sana News nimesema. Daily News, mzee Mzimba afariki dunia, kurasa wa mbele ndio habari kuu. Na nyingine, moto wa Chelsea waiunguza Man City. Na Mzalendo likisema Shabalala atumbua jipu Man City hoi, ni ukurasa huu Wa Mzalendo. Kwa ufupi hayo, ambapo pia Zanzibar Leo pia limekuja habari tofauti. Solboko aipigie upatu soka la ufukweni, ni Zanzibar Leo ile ukurasa wa mbele, na Jambo Leo likisema TFF bodi kizungumkuti, tiketi za elektroniki na Real Madrid yaichomolea Barcelona, ni ukurasa huo Jambo Leo, ambapo Majira ni huzuni ni Brazil huko, wakati wa miili ya wachezaji waliokufa kwenye ile ndege huko Brazil ya wakiwa wanaagwa huko Brazil. Ni Majira amezungumzia habari hiyo tu ya michezo. Na Julio asema azifungia vio timu za ligi kuu, ipo hapa Tanzania, ndio habari kubwa ya michezo. Huku Zanzibar, huku Habari Leo ikisema Yono yasimamia Manji kuondoka Quality Plaza, Chelsea moto chini England, na Mzee Mzimba afariki dunia, kati ya habari kuu katika Habari Leo. Magazeti pendwa nikihamia huku Sport Starehe, Omogo amshtukia Rwandamina aja na uchawi wa kufa mtu, na Twitter ya aga Yanga mavitu ya Zulu acha tu, ni Sport Starehe. Huku nyuma ile ile kachinjwa ni Man City dhidi ya Chelsea mechi ya jana. Dimba Jumapili ikisema Yanga pasi kama Baka Zulu dakika 20 tu balaa. Yusuf Mzimba fariki dunia, Omogu anza na timu na tizi maalum huko Simba. Ni Jambo Leo kurasa mbele, ambapo nyuma huku ikizungumzia tu ile mechi ya jana, wanatisha hao Chelsea jana baada ya kuibamiza Man City. Na Spoti Leo ukurasa mbele ikisema Yanga na Mazembe za Maleki usiguse, huku Madrid ya iduaza Baka, ukurasa mbele Spoti Leo nyuma ikisoma Chelsea wenyeosha Man City. Ni kati ya habari kubwa tu za michezo zingine, unaweza kujipatia nakala hiyo ukawa umehitimisha. Asante, nikutakie tu Jumapili njema siku ya leo katika asubuhi njema. Asante, na nikurejeshe tu kwa wale wa Radio Magic FM kule, endelea kusikiliza kipindi cha Shine On na Moses Mtete. Mimi Salumu Mkambala kwa niaba wote nasema bye bye.